Again, welcome to KTN News Desk. Muslim faithful have been urged to observe Eid al-Fitr celebrations in accordance to the faith. Sheikh Ismail Muhammad from the Umm Kulthum Mosque also urged faithful to remember the vulnerable during the celebration. He was accompanied by other leaders in Mombasa.
Kila mmoja Mombasa, Kenya kwa jumla, Eid Mubarak. Na tukumbuke tu wale ambao kwamba wasiojiweza katika siku kama hizi, tukumbuke wale ambao kwamba hawajabarikiwa.
Leo ni siku kubwa, siku ya sikukuu. Nawatakia Waislamu wote Mombasa na Kenya nzima Eid Mubarak. Nawatakia kila la kheri na inshallah Mwenyezi Mungu atakabali swala zetu, saumu zetu. Eid Mubarak.
Niliwaomba ndugu zangu, huu wakati wa Idi ni wakati wa raha, lakini raha zetu pia ziwe na mipaka. Raha zetu ziwe za nidhamu ya sisi ambao tuliofunga tule raha, na wale wenzetu ambao kufunga pia wahisi ama na wao watamani zile raha zetu tunazokuwa nazo. Ningelipenda kumalizia na nukta hii sasa. Hizi raha zote sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wananchi wote wa Kenya tunazipata kwa sababu ya serikali. Kama ingelikuwa kwa hatuna serikali ya kudumu, serikali ambayo inaangalia usalama, hizi raha zote tungekuwa tunazo sisi.
Now, we continue with Eid celebrations, and as Eid al-Fitr celebrations continue across the country, a section of Muslim leaders here in Nairobi described the prayer period as the perfect season for Muslims to pray for mercy and shun bad deeds. Speaking while holding their celebrations at the Gravity Amusement Park, the Muslim leaders have been urged to consider their brothers and sisters without food to accommodate everyone.
Hapo sasa DJ, tafadhali sana.
So to all the Muslim, we say this is the time of sharing. Ile uko nao kidogo kwa nyumba, angalia jirani yako. Kitu ya maana ndio tunafanya. As Gravity hapa pia tunaangalia jirani zetu. Ukiangalia hapa Gravity Amusement Park, Waislamu wamekuja kwa wingi, pia Christians pia wamekuja kwa wingi. Ni hiyo sherehe ya kushare. Eh? Angalia mwenzako, hiyo zaka kidogo ulikuwa umetoa kabla uswali sikukuu ya Eid. Sikukuu ya kukaa pamoja na watu.
Leo sisi tumeidi, alikuwa idi yetu ya Muislamu, tumefuraha sana leo, tumefuraha sana. Tumeleta watoto hapa, tumesherekea, tumefuraha sana.
Nimekuja hapa siku ya leo kuungana na ndugu zetu wanapokuwa wanasherehekea Idi. Tunawaambia kwamba Bwana wabariki na azidi kuwatenda mema.
Tumesherekea Idi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumekaa kama mandugu. Watoto wamejivinjari, tumesikia raha zote. We are feeling at home.
Happy Eid al-Fitr.